Wakizungumza kwa nyakati tofauti baada ya kupokea msaada wa vifaa vya maji ikiwemo mipira, Mwalimu Ali Makame na mwanafunzi Rayani Ali Omar wamemshukuru mbunge wa jimbo la Wete kwa kuwafikishia vifaa hivyo ambavyo vilikuwa ni changamoto inayokosesha kupata maji kwa muda mrefu.
Kwa hivyo maji ambayo tunatarajia kuyapata yatatupunguzia ziki na tabu ambazo tunazipata, hasa wanafunzi wadogo wadogo. Na niko na wanafunzi mpaka wa nasari hapa. Anafika mahala mtoto anaenda kwa choo hakuna maji, analazimika anaranda na kikopo, hata wakati mwingine hata nguo hana.
Nashukuru mbunge wetu wa jimbo la Wete kutusaidia na akasikia kilio chetu, kutuweza kutusaidia tukapata maji.
Akitoa shukurani kwa niaba ya wazee walioshiriki katika hafla ya makabidhiano ya vifaa hivyo, Mohamed Juma amesema kwa sasa wanaamini nguvu ya jimbo itasaidia kuondoa kero ya maji kwa wanafunzi na wananchi wa maeneo ya karibu.
Sababu tukagundua kwamba Bopwe kuna wanafunzi karibu 800 wanaosoma pale, lakini hawana maji. Hizo ni maji, wanaenda kujisaidia, wanarudi madarasani na uchafu wao. Sasa sisi katika kikao tukakubaliana kwamba ni kweli liwe mradi wa mwanzo ambao wa kufanya.
Naye mbunge wa jimbo la Wete Mheshimiwa Omar Ali Omar amesema yuko tayari kuendelea kutatua matatizo ya wananchi hatua kwa hatua kila hali inaporuhusu, ikiwa ni miongoni mwa ahadi zake alizoweka wakati wa kampeni 2020.
Nzuri na ni kitu ambacho tunatakiwa tukilinde, tukithamini na tuhakikishe kwamba nguvu zetu hizo tulizozitumia basi ni kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuhakikisha kwamba miundombinu hii tuliyoitayarisha na maeneo haya, katika maeneo ya Bopwe maji yanaendelea kutoka na mipira ambayo tumeitandika chini na maeneo mengine, basi tuhakikishe kwamba inalindwa ili miundombinu hii isiharibiwe.
Nikiripoti ni mimi Asha Salim.